Wanakataa kuzichukua mili hizi.
Na tuelekee Ol Kalou. Kamishna wa kaunti ya Nyandarua Abdul Razak Jaldesa anasema uchunguzi kuhusu vifo vya watu wawili vilivyotokea wakati uchaguzi mdogo ubunge wa Ol Kalou unaendelea. Jaldesa amewataka watu wenye taarifa kuhusu tukio hilo kujitokeza na kurekodi taarifa zao katika idara ya upelelezi DCI, akisema faili ya uchunguzi bado ipo wazi. Akizungumza baada ya kikao maalum cha kamati ya usalama ya kaunti hiyo, kamishna huyo amesema hakuna mtu aliyekamatwa kufikia sasa, akiahidi kwamba haki itatendeka baada ya taarifa zote muhimu kukusanywa. Jaldesa pia ameeleza hofu kuhusu ripoti za vitisho za kuwanyanyasa baadhi ya wakazi kutokana na msimamo yao ya kisiasa baada ya uchaguzi huo, akionya kwamba hatua kali zitachukuliwa.
Distorted information, especially one which was witnessed last week, people putting in the social media. My assurance to all Kenyans is that the county commissioner and his team here and the sub-county security teams did their work with dedication, without being partial. And actually no player, no political party actually complained that the county commissioner did not provide them with adequate security. As county security team and our lower structures will not relent to preach peace, reconciliation, development. And I want to assure the people of Ol Kalou and Nyandarua at large that the county commissioner and his office is very impartial. We are public servants, we serve the people, and we do not care the orientation of a person.